Bado tupo katika kueleza maafa, mafuriko, matatizo mbalimbali, njaa, vifo, vita vinavyopatikana katika dunia vinatokamana na sisi wenyewe kwa yale tunayoyafanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Maharibiko yamedhihiri katika dunia, nchi kavu na baharini, kwa sababu ya yale wanayoyachuma watu. Allah kautaja mkono, kataja mikono kwa sababu hiyo ndio inajitia kimbelembele kufanya matukio. Lakini mwanadamu ana viungo vingi ambavyo vinavyoshiriki tukio ambalo litaleta madhara katika jamii, tukio litakaloleta madhara katika dunia. Sasa Allah huleta matatizo haya baharini. Baharini kuna ukame. Kibunju watu walikuwa hawamli kibunju kwa sababu ana sumu. Lakini mtu anamshughulikia kibunju, anakubali kutoa ile sumu yake, amtafune ili mradi tu apate kitoweo. Leo mtu akifika baharini mpaka yule nandandanda akimuona mtu anakuja anakimbia mbio. Fanya mchezo nini? Hali mbaya, anajua mimi nitakufa hapa. Watu hawana vitoweo. Allah kaleta laana hii, balaa hili, ndugu zangu Waislamu. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Lakini nchi kavu, aya imekuja katika sura kwamba ukame, mvua hakuna, kama hivyo vifo vimekuwa vingi, matatizo mengi. Lakini Allah akiamua kuileta mvua, inakuwa mvua ambayo haina baraka kama hali tuliyokuwa nayo. Vijana wanatumia vibaya nguvu zao, wanatumia vibaya nafasi zao. Kijana ni mtu muhimu sana. Kijana ndiye ambaye anayetarajiwa kuwa atafanya mambo makubwa katika ulimwengu, pengine hata akhera akaishi vizuri kwa sababu ya yale ambayo atakayokuwa anayafanya katika dunia. Lakini leo vijana fahamuni kwamba katika mambo manne atakayoulizwa mwanadamu siku la Kiyama, ataulizwa kuhusiana na ujana wake. Aliutumia vipi? Ulikuwa na nguvu kazi, ulitumia vipi? Waislamu, tuutumieni vijana, ujana tuutumieni vizuri. Hii ni neema ambayo tutakuja kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wamal jawabu, na hakuna jawabu. Tutaingia kwenye matatizo Waislamu. Turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusiendelee kumwasi Allah. Tukiwa tunamwabudu Allah, sisi tutasalimika na mambo mengi yatakuwa yanaenda sawa sawa. Lakini tukiendelea na ununda huu, tutapata matatizo, tutapata mkongoto, hata kama tunapata heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokuangamizwa, lakini bakora tutazipata. Hatutoishi vizuri duniani. Tusipoishi vizuri duniani, mpaka huko tunakokwenda kutakuwa kubaya. Ndugu zangu Waislamu, kundi la tatu na kundi la mwisho ambalo linaongoza kwa kuharibu dunia ni kundi la wanawake. Mwanamke amekuwa ni bidhaa kubwa ya upinzani, uharibifu wa dunia, uvunjaji wa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika huu ulimwengu. Anatumika vibaya sana mwanamke wa Islamu. Hivyo lazima wanaume wajitahidi kuwaelimisha wanawake, waelimishe sana wake zao waweze kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wao ndio wanawatunza watoto, wao ndio wanawalea watoto. Na sasa imefikia mahala hata mwanamke wenyewe hata muda wa kumlea mtoto hana. Yaani mwanamke alivyokuwa katili, anamwacha mtoto nyumbani, usalama wake mtoto haujui. Anaweza akaenda shuleni, yani hamfuatilii, amehangaika na yeye na dunia, anamaliza vikao vya vikoba, hana muda kabisa na mtoto. Mtoto hajui maisha yake yakoje, mazingira yake. Na wewe mwanaume unatoka unahangaika, lakini huku mtoto wako hana matunzo mazuri. Na akichukuliwa mtu kuja kumlea mwanao, mtu wenyewe hayajulikani malezi yake. Wewe mtumishi wenyewe naye, huyo house girl wenyewe tabia zake mbovu, mtoto wako anaharibiwa katika nyumba. Leo mtu anamchukua mtoto wake anampeleka kwenye huko mashuleni, maana watu hawataki kulea sasa hivi. Mtoto mdogo anampeleka katika shule ya boarding, hajui kule analelewa vipi, anatunzwa vipi. Subhanallah. Wazazi tumefikia hapo. Mwanamke hatua aliyefikia imekuwa pia ni mbaya sana.
Leo utashangaa, yani hata sifa ya mama unashangaa, mtoto mdogo unaweza kuona mtu mama katembea, anatembea na mtoto mdogo, tena mtoto wenyewe anatembea pekupeku, jua kali. Mtoto analia, twende, na matusi, anamtukana. Pengine sasa inaweza kutokea wakati mwingine akapata hata ajali, kagongwa na gari, kagongwa na pikipiki kwa uzembe wake. Wakati mwingine mtu anaweza kujizuka na simu, anachezea simu, kafuatana na mtoto, hana habari. Matukio yanaweza kutokea pale, baadaye anakuja kujutia. Amejizuka na kuchati. Hatari sana namna hii Waislamu. Alafu wakati mwingine kama kuna tukio linatokea kagongwa au alitaka kugongwa, mzazi huyo huyo sasa anaanza kumtukana mtoto na kumshika kutaka kumpiga. Wakati wewe ndio unatakiwa upigwe kwa sababu wewe ndio umeshindwa kumtunza vizuri mtoto. Kwa hiyo wanawake wanaharibu dunia kwa kiasi kikubwa. Leo mwanamke, tena pengine mwanamke wa Kiislamu, anathubutu uchi wa mnyama, anacheza mziki uchi. Kwanza mziki wenyewe ule haramu, hataki kutingisha maungo yake yakaonekana na ambao si halali yake, lakini pia ana uchi kabisa. DJ fanya vitu, basi yeye ndo ana tena, basi pengine wakati mwingine mke wa mtu shekhe, tena anavaa juba huyo, anajistiri, akifika kule anatoa anaweka huko. Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, hii mitandao ya kijamii hii isifikie mahala pa kutupoteza. Hali ni mbaya ndugu zangu Waislamu. Na wewe ukitaka kumwambia yule mwanamke bwana utaratibu usitaki, ndio sababu ya kusigana naye. Na wewe unaogopa utasigana na mkeo, basi bwana sasa mimi nitafanyaje? Sasa wewe Mungu atakuchoma moto kwa sababu wewe mzembe.